Sawa, ukisikia Malkia wa Nguvu nadhani litakuwa sio neno geni zaidi kwenye masikio yako, lakini pia kama unatazama sasa hivi kupitia Kiswahili TV, Malkia wa Nguvu ni moja kati ya mwanamke ambayo yeye ana imani ya kufanya kitu ambacho inatakiwa yeye akifanye. Na leo tumepata wasaa mzuri wa kufika hapa Next Door Auto Care, na hapa ni sehemu fulani hivi unaweza ukang'arisha gari yako, pikipiki yako na chombo chochote cha usafiri, hata baiskeli unaweza ukaja ukaosha hapa, si ndio? Hawa hapa mbele yako ni moja kati ya Malkia wa Nguvu ambao wao waliona kazi ya kuosha magari ni kazi fulani hivi simple sana. Kama wewe unawaza kuosha magari ni kazi fulani hivi ngumu ngumu ya kiume, lakini wao kwa upande wao waliona sio kitu kikubwa zaidi. Hii hapa ni Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Wananiita Mr. Code 133 Morning himself. Nyuma ya kamera amesimama Deco B Decoration Boy. So anahakikisha unapata shoti kali na za kinyamwezi zaidi, si ndio? Tuungane wote hapa ili tupate exclusive interview na hawa hapa warembo, si ndio? Mambo vipi?
Poa.
Wanakuita nani?
Naitwa Diana.
Mbona kinyonge sana?
Naitwa Diana Dominic.
Diana nani? Diana Dominic. Sawa, wewe ni mzaliwa wa hapa hapa Arusha au umekuja tu mhamiaji kama mimi nilivyo mhamiaji?
Mimi ni mhamiaji hapa.
Okay, umetoka mkoa gani?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro ndo ulipokulia, ndo uliposomea.
Ndio nimekulia, nimezaliwa huko, nimesomea huko. Hapa tumekuja tu kutafuta hela.
Okay. Watu wa Kilimanjaro wao sasa Wachaga, masuala ya hela wao na hela ni damu damu. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, wanakuita nani?
Swaumu.
Swaumu.
Ya.
Swaumu nani?
Ya haya.
Ah, okay. Swaumu, sasa hivi kidogo ni hali fulani hivi ya mfungo. Tumefunga kweli?
Ndiyo, tumefunga.
Ah.
Ya.
Hivi tuko chungu cha ngapi nikumbushe?
Cha 14.
Ah, sasa kweli Swaumu tuko naye serious. Wewe pia ni mkazi wa hapa pa Arusha au ni mhamiaji?
Mi ni mkazi wa Arusha, ila kwetu ni Mwanza.
Okay.
Yeah.
Sawa, haina shida. Huyu ni Mwanza, huyu Kilimanjaro. Hivi kwa upande wako ule kutoka Kilimanjaro, sawa? Ni yani uwezo gani ambao, yani idea gani iliyokujia akilini mara ya kwanza unapata idea ya kuja kufanya kazi car wash?
Kwenye idea hapo ni ngumu. Mara ya kwanza niliona ni kazi ngumu ya ajabu sana, lakini nilipoingia niliona ni kazi simple sana.
Hivi kuna kitu gani ambacho labda unaona ni kigumu zaidi wakati ndo unaanza siku ya kwanza? Hebu tupe story kidogo, siku ya kwanza kwa upande wako ilikuwaje?
Kwa siku ya kwanza nilikuwa sina ujuzi wote wa kufanya hii kazi, lakini nilipopata maelekezo nikaelewa na nikaona ni rahisi kabisa.
Kwa upande wako mwanadada Swaumu, wewe ili dili la kuja kufanya kazi hapa ulipewa na mtu tu bwana akakupigia simu au wewe pia tu ndo ulikuja mpaka hapa ofisini?
Mimi hapa alinisaidia rafiki yangu huyu, akaniita hapa, akaniambia kuna kazi imejitokeza, maana nilikuwa tu nyumbani. Kwa hiyo ndo tukaja tukasaidiana na nini, kuelekezana na wenyeji. Yeah, sasa hivi tunapambana, tunapata hela, tunapata maokoto, tunalipa kodi wengine. Yeah.
Hivi wewe unaishi peke yako wewe kama wewe?
Hapana. Nakaa na mama.
Unakaa na mama yako hapa hapa ya mazingira?
Hapana, kuna sehemu inaitwa Matejo. Ndio.
Hivi kwa mara ya kwanza mama alipofahamu binti yangu mzuri mzuri, binti yangu mrembo anaenda kufanya kazi ya car wash, kuna kitu gani ambacho alikwambia?
Kwanza aliniuliza, Swaumu utaweza? Nikamwambia mama naweza. Akaniambia sawa, pambana. Ila hapo mwanzo alikuwa na wasiwasi nini. Ila sasa hivi anakula matunda yangu. Yeah.
Hivi kwa siku ambayo sisi wengi tunaamini kabisa kwamba kazi ngumu ngumu zote ni za sisi wa kiume, lakini kazi kama hii ya car wash ni kazi ya sisi wanaume pia. Wewe kwa nini haukudecide au haukuamua kwamba ngoja niende bwana nikaombe hata kazi hotelini, nikaombe kazi hotelini au niende sehemu fulani hivi ambao nitakuwa nitaamka asubuhi nitapaka makeup na nini? Kwa nini ukuamua kwenda kuchagua kule na ukaja huku?
Kwa sababu ndo niliona kazi ambayo labda niko huru kidogo. Hotelini kule una muda maalum wa kwenda, pia kuna muda maalum wa kutoka. Unaweza ukachelewa kutoka, umewahi kuingia, lakini hapa nakuja muda asubuhi, labda nawahi saa 3, kutoka naondoka mapema. Naweza nikaondoka mapema hata mchana au nikachelewa, inategemea, lakini sio siku zote kama hotelini, yani kila siku ni muda ule ule wa kuondoka ndo huo, wa kuingia ndo huo. Kwa hiyo niko free, niko huru.
Hivi kwa hapa sasa hivi mpaka sasa hivi wewe kwa upande wako una muda gani tangu umeanza kufanya kazi hapa?
Miezi mitatu.
Miezi mitatu. Wewe kwa upande wako?
Miezi mitatu hiyo hiyo.
Wote okay, nyie wote marafiki kidogo mlikutana. Hivi mna My friend, si ndio?
My friend.
Dam dam. Hivi kuna labda mnaweza mkapata time tena ya kuwaambia wadada wengine ambao pia mnatamani ni marafiki zenu. Yeah, maana nyie ni marafiki. Kwa hiyo mnaitana itana kirafiki.
Wengi tunawaambia, ila wengi ni maslay queen, hawataki hii kazi. Au anakuja anafanya siku moja, akifanya ya pili ana
Au kwa sababu labda anaweza kukuta maokoto yako vizuri, ni kweli?
hapa juhudi yako ndo kupata kwako hela. Yeah.
Unaweza leo usipate, kesho ukapata, au kesho ndio hivyo hali ikawa ngumu kwako, kuna mwenzio amepata, kesho kutwa wewe ukapata. Hivyo
Okay, kwani malipo ya hapa waga ni ya siku au ni kwa mwezi?
unalipa kutokana na gari lako.
Siku
Yaani wewe kuna mtu anaondoka na 20,000, mwingine 30,000, mwingine 5,000, mwingine 2,000, hivyo hatulingani.
Sasa mimi nataka kufahamu
tegemeana, kama leo ukipata 2,000, kesho Mwenyezi Mungu, kama wewe ni mpambanaji, kesho Mwenyezi Mungu atakujalia utaondoka na 20,000. Kwa hiyo yani ni ngumu sana kukata tamaa.
hivi kwa upande wako wewe kwanza tuanze na wewe afu tutamalizia na wewe pia ujiandae. Hivi ni siku gani ambayo umeondoka na hela nyingi wewe mwenyewe ukasema kumbe mimi hapa naweza hata kuna siku nikajenga gorofa?
Kama kile kipindi cha mwanzo, japo nilikuwa sio mjuzi sana, lakini kweli nilikuwa napata riziki. Naondoka hata na 20,000 kwa siku, 15,000. Hey, inategemea na tu na siku.
Wewe kwa upande wako
Unajua mwezi wa 12 kunakuwa na kazi. Maana kunakuwa na mabasi yanakuja yanaoshwa, na hata gari ndogo ndogo, kwa sababu watu wanakuwa wanajiandaa kwa safari, yani ni zile shamra shamra nini, kwa watu wanaleta magari yao wanajitoa out wa 12 na wa 11. Kwa hiyo tunapiga hela.
mnapiga maokoto kama kawaida. Hivi gari tuseme kama basi, nyie kama nyie mnaliosha shilingi ngapi hapa?
Bei ya jumla, maana si tunaosha tu ndani.
Kwa hivi nje kuna uoshaji kama kwenye basi, kwa uoshaji nje anaosha mwingine afu ndani anaosha mwingine. Kwa nini?
Ndani wanasafisha wadada ili wapange pange, wakungute vumbi, wasafishe juu vizuri. Nje anashughulika mwanaume.
Kama kawaida ile kama mazingira tu ya nyumbani kwamba bwana mdada lazima afagie ndani, afanye usafi ndani, nje vijana, si ndio?
Nje anasafisha mkaka kwa sababu kupanda zile ngazi sisi tunaelewa tena haturuhusiwi kupanda zile ngazi, unaweza hata ukaanguka. Kwa
Kwani sisi wa kiume hatuwezi tukaanguka?
sasa si ndio hivyo sasa, inategemeana sasa. Kwa hiyo sasa ndo tunaambiwa tuingie ndani, tunasafisha ndani nini. Yeah.
Okay, sasa mimi nataka kwa kumalizia kabisa, naomba kila mmoja hapa atoe ushauri kwa mdada mmoja ambaye anaona yule mdada anajifanya ni slay queen, lakini kumbe huku kwenye couch kuna maokoto yeye hajui.
Kiukweli ni mtu tu kuweka nia. Usijione, yani hapa hivi sisi wengine tumetoka familia zetu ndo hizo. Mwanzo tulikuwa tunaidharau sana hii kazi, tunaona ni kazi ya watu yani wenye hadhi ya chini, lakini tulivyoingia ni kawaida tu kama kazi zingine. Na wala hakuna ugumu wowote.
Okay, kwa upande wako na wewe
Mimi nawashauri hivi. Nini?
ushauri wowote bwana.
Kuna msemo najaribu kukumbuka.
Unajaribu kukumbuka kidogo misemo ya wahenga sasa hao.
Mchagua jembe si mkulima. Yaani pesa inatafutwa kwa njia yote ile ya halali, lakini kwa hiyo waje wapambane na wenyewe, wasiogope. Kwa maana unakutana na wadada wengine wanauza soksi na nguo za kike nini. Yeah. Sasa ukitegemea ukae nyumbani, Mungu Baba, kwa hizi familia zetu hizi za Kitanzania hizi, alafu mjini hapa, utalima barabara.
Sawa, hebu nikumbushe jina.
Swaumu.
Wewe?
Diana.
Sawa, hawa hapa Huyu anaitwa Diana, huyu pia anaitwa Swaum. Tumemaliza nayo exclusive interview pendwa kabisa, na hawa ni malkia wa nguvu wanaiwakilisha A Town City Arusha, Geneva of Africa. Hii hapa ni Kiswahili TV. Sisi pia kama crew nzima ya Kiswahili TV tumedecide kufika hapa ili kupata exclusive nao. Nadhani kuna kitu fulani utakuwa umekipata kama mwanadada pia unanitazama hapa sasa hivi. Aidha unatazama hii video huku unapakapaka makeup kidogo, uende ukashangae shangae barabarani, kawa huku kuna mpunga wa kutosha, unaweza ukadondoka huku ukaendelea kufanya vizuri of course, na lengo kubwa ni kupata maokoto, si ndio? Mimi nadhani tumemalizana nao, bado endelea kukaa hapo hapo. Hii hapa ni Kiswahili TV, tunaenda kupiga story na moja kati ya meneja wao, bosi wao kabisa, ambao yeye aliamua kuwaajiri hawa, ingawa kazi inaaminika ni ya kiume, lakini yeye aliona mbona hii kazi bwana, hata wadada wanaweza wakafanya, kwa sababu ni 50 kwa 50. Nadhani tukapiga naye story ili tuelewe. Dekobi, tupeleke. Sawa, kama unavyomtazama hapo mbele yako, nilikwambia pale nje tunaingia ofisini kwa manager wa hapa hapa Next Door Auto Care, moja kati ya sehemu ambayo unaweza kang'arisha gari lako. Tuko hapa na manager kwa sababu ndio maana tumefika kwa manager, inabidi tukae kitulivu kabisa, si ndio? Hii hapa ni Kiswahili TV. Usisahau hicho kitu. Manager, habari yako?
Nzuri sana.
Aisee, wanakuita nani kwanza? Tuanze na hapo.
Kwa jina naitwa Shadrack. Ndio Shadrack Owen.
Okay. Tumefika ofisini kwako kidogo tupate walau kupata majibu kidogo kuhusiana na maswali kadhaa ambayo pia tulitamani tukuulizie kuhusiana na kuwaajili watoto wa kike katika sehemu yako ya kazi au hii hapa car wash ya Next Door, si ndio?
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ambayo tunatamani kufahamu, hivi wewe ulipata nguvu gani na msukumo gani siku ya kwanza wanakuja hapa ofisini kuomba kazi wa hao wadada kuomba kazi ya kufanya kazi ya car wash?
Katika kazi yetu hii kitu ambacho tuliamini katika wadada ni kitu cha kwanza tulitengeneza kitu ambacho kitakuwa tofauti na kaushi nyingine, ni kuamini kila mtu, jinsia ya kiume na jinsia ya kike, kwa sababu katika hii kazi tunaamini kila mtu anaweza. Ndio maana tukawapa nafasi na tuliwaangalia na tukaona kweli wanaweza, na hadi leo bado tunawaamini katika kazi hii.
Sawa, tuzungumzie kidogo kwa upande wa nidhamu. Hivi nidhamu ya ufanyaji wa kazi au kufika kazini kwa wakati kwa upande wa wadada na kwa jinsia ya kiume na jinsia ya kike hapa kazini, kwa upande wa nidhamu ipoje?
Kwa upande wa nidhamu kidogo panakuwa na changamoto kidogo, lakini kama sisi ofisi tuliweka mazingira ambayo yatakuwa usawa kwa kila mtu, kwa maana tuliweka ofu, pawe na ofu, na tuliweka mpangilio sahihi ambao kuna wengine watakuwa na wai na kuna kipindi wanachelewa. Kwa hiyo tumeweka mazingira ambayo yanasaidia hata kiubinadamu kwa mfanyakazi yoyote kusurvive katika hiyo ofisi yetu. Kwa hiyo inasaidia hata kwa upande wa nidhamu, zile changamoto zinakuwa ni rahisi kuzitatua na nidhamu inakuwa ya juu. Na ukilinganisha kwa upande wa kiume na wenyewe ni hivyo hivyo. Tuna mfumo ambao unasaidia kumsaidia mfanyakazi akipata changamoto anasema, tunampa off, na kipindi ambacho hana changamoto basi ambaye ana changamoto yeye anakuwa amefika hapa ofisini kwetu.
Sawa, lakini pia kwa upande mwingine kwa binti ambaye pia anatamania kufanya kazi kama hii, hivi kuna nafasi zingine ambazo zipo kwa sasa hivi anaweza akaja akazipata?
Kwa sasa hivi kikweli nafasi zimejaa. Lakini pia katika hii kazi yetu kuna kipindi tunaangalia kama kazi zimekuwa ni nyingi, kwa ina maana hapo uhitaji wa watu unakuwa unahitajika. Kwa ina maana hicho kipindi ndo tunafanya mpango wa kuongeza wafanyakazi.
Sawa, kuna mtu mwingine anatoka Dar es Salaam, lakini pia kuna watu wanatoka kule Moshi, Kilimanjaro, watu wanatoka Mwanza. Wakifika hapa kwa mara ya kwanza kabisa jijini Arusha na wana gari zao kidogo zina vumbi vumbi, zinahitaji marekebisho fulani hivi, wakitaka kufika hapa kwa location, kwa kuwapa location ya chapchapu, location imekaa kaje?
Kwa location, kitu cha kwanza hii kaushi ipo center ndani ya Arusha. Na pia inapatikana karibu na chuo cha Tekniko, mtaa wa Ngarenaro. Kwa hiyo ukifika hapo ukiuliza tu Next Door Auto Care unafika kabisa. Watu wengi wanaijua hiyo ofisi na wanakuelekeza na unafika. Ni ofisi ambayo ipo barabara kuu. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu ukishafika tu Tekniko hapa chuoni Kwa hiyo ni rahisi sana kuona ofisi ilipo. Pia sio kwa kuosha tu magari, sisi tuna huduma tofauti tofauti hapa. Tunauza vifaa vya magari, tunauza oili, tunafanyaga pia katika usafi wa magari, tunafanyaga vitu vinaitwa kubadilisha vitu kama makapeti, tunatoa yale makapeti ya chini kabisa. Kwa hiyo tunaosha, tunatoa kabisa yale makapeti, tunaweka yakiwa mengine yakiwa mapya kabisa. Ndio.
Sawa, neno la mwisho kwako kama ambalo sijakuuliza ulitamani ulizungumze.
Kwa neno la mwisho na nikuwa nawakaribisha watu wote. Sisi kaushi yetu hii ni kaushi ambao tunasema ni namba moja sasa hivi kwa Arusha, kwa sababu tunafanya kazi kwa ustadi na tunafanya kazi kwa umakini na tunamjali mteja. Kwa hiyo tunasema karibuni, karibuni kwa wateja wetu wote.
Asante sana. Hii hapa ni Kiswahili TV, tumemaliza na meneja wa hapa.